Jamaa na marafiki walifika katika kaunti ya Nyeri kumwomboleza marehemu Jean Mureithi, rubani msaidizi aliyefariki katika ajali ya ndege wiki iliyopita. Marehemu Jean alikuwa miongoni mwa watu 10 waliofariki baada ya ndege walimokuwa kuanguka kwenye msitu wa Aberdares walipokuwa wakielekea mjini Nairobi kutoka Kitale. Raquel Muigai ana maelezo kamili.
Ilikuwa ndiyo safari ya mwisho ya marehemu Jean Muthoni Mureithi aliyejulikana na wengi kama Noni. Kifo chake kikiwa ni pigo kubwa kwa jamaa na marafiki waliojikaza kusimulia kumbukumbu za mwisho wa maisha yake.
In the 25 years that God gave you to me, my dear daughter, you have lived a full life, achieving most of what you wanted to do.
Sincerely, I do not know what to make of all this sorrow now. But by God's will, it shall be crystal one day. If I ever could choose a sister again, Jean Muthoni Mureithi, it would be you.
Septemba mwaka uliopita, marehemu alipata nafasi ya kujiunga na kampuni ya Fly Sax punde tu baada ya kumaliza mafunzo ya ndege. Wenzake kazini wakielezea ucheshi na uchangamfu wake Jean kila alipokuwa na safari. Hadithi hizo za urubani wake aidha zikisalia kama kumbukumbu kwa marafiki zake.
God instilled in her a mission and a desire to see the skies and to make the clouds her office and her workspace, something she did absolutely brilliantly.
Nothing changes if nothing changes was her WhatsApp status. Complacency was clearly never an option, and excellence might as well have been her middle name.
Hata hivyo, anapopumzishwa, matukio yaliyoelekea kwa kifo chake na wengine 9 katika ajali hiyo ya ndege imesalia bila majibu.
There is a team doing investigations. Wajue kwa nini hiyo ndege ilianguka, what caused the accident. Kama kuna makosa mahali, tujue kwa nini ilifanyika, so that next time hiyo makosa isirudiwe tena.
Marehemu Jean Mureithi huenda akajulikana tu kama mmoja wa marubani nchini, lakini kwa familia na marafiki ni msichana ambaye alikuwa wa kuaminika na mchangamfu. Raquel Muigai, KTN News.
Mola.